Giant Julius ndo mtu ambaye kanitambulisha kwenye game. Nadhani interview yangu ya kwanza nimefanya, aliyekuja kufanya interview aliletwa na Giant Julius. Sijui unaelewa. Yes. East Africa nimepelekwa na Giant Julius. Nimewafahamu akina Nkonzala kupitia Giant Julius. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mzunguko wangu wote mimi wa sanaa ninaofanya umetokana na Giant Julius.
E bwana, mambo vipi mtazamaji ambaye unanifuatilia kutokea katika mitandao ya kijamii na katika kifaa chochote ambacho unanipata. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Bwana, leo niko na interview na moja kati ya watu ambao wanafanya poa sana kwenye gemu ya mambo ya sanaa, ikimaanisha prank na uigizaji na mambo mbalimbali ambayo yanakusababisha wewe ambaye mtazamaji unajisikia poa na unafurahi na unafurahia mambo mbalimbali ndani ya industry ya mambo ya sanaa. Niko naye hapo, tunaenda kusikia mengi kutoka kwake, lakini nikukumbushe tu, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Tuungane sote mwanzo mpaka mwisho wa hii interview ambayo tumekusogezea hapa. E bwana, mambo vipi?
Fresh inakuaje?
Kama bwana, kwa mtazamaji ambaye anayekutazama sasa hivi, nadhani sio mara ya kwanza kukuona kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna mtu ambaye kwake ndo mara yake ya kwanza kukuona hapo bwana, tukiwa tunakufanyia interview, na atamani kufahamu ni kipi ambacho kimetusababisha sisi tumekuja kukutafuta kukufanyia interview.
Kama kawaida.
Kwanza majina yako ni nani?
Na Director Black.
Director Black.
Yes.
Director Black ni jina lako halisia au jina lako la sanaa kwa watu ambao hawakufahamu?
Jina la kazi hilo.
Jina la kazi.
Director Black mitandaoni.
Mtandaoni.
Yes.
Kwa jina lako halisia sasa, jina lako kamili kamili wewe mwenyewe la kwenye vitambulisho vya NIDA, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Anodi Joseph Njovu, mtu wa Songea.
Anodi Joseph Njovu, mtu wa Songea.
Yes.
Kwenye mitandao ya kijamii watu wanakufahamu kama Director Black.
Ndio.
Ndio jina lako hilo. Umekuwa ukihusishwa na mambo mbalimbali ikiwemo content na prank ambazo umeonekana ukifanya na bwana mkubwa, nadhani ni mtu mrefu anamuita The Giant Julius kama sijakosea.
Ndio. Yes.
Umekuwa na mwendelezo mzuri sana kwa content ambazo unazifanya. Ni karakta gani ambayo umekuwa ukipewa na sinsini gani ambayo umekuwa ikifanya vizuri sana na imekutambulisha kwa mashabiki ambao wamekuwa wakikufuatilia na wakikufollow kwenye mitandao yako ya kijamii?
Kwanza kuna content ambayo imenitambulisha, ni content ambayo nilifanya na dada mmoja hivi. Nilimkuta njiani nikamzingua, afu nikaulizia wadada wanaojiuza. Sehemu ambayo nikapata wadada wanaojiuza ikaondoka. Baada ya kuondoka hiyo nikapiga content nyingine na mzee mmoja hivi, walikuwa wamekaa sehemu, nikawafuata, nikauliza kwa nini mnakaa kijiweni muda huu, hamna kazi za kufanya? Kwa hiyo baada ya kumaliza hiyo nilivyopost ilifika kama 800,000 hivi TikTok. Kwa hiyo baadhi ya content zilizonitambulisha pamoja na hizo.
Idea ambayo umekuja nayo unaona kama inakiuka au kwako unaona kama haikiuki maadili content ya yule mzee ambao ulimwambia kwamba umekaa kijiweni mpaka sasa hivi hujaenda kufanya kazi yoyote?
Haikiuki maadili yoyote.
Inaonekana sasa kama kijana anakuwa anamuendesha mtu mzima.
Hapana.
Au wewe ulikuwa unalenga kitu gani?
Mimi nilikuwa naelimisha. Sijui unaelewa. Nilikuwa naelimisha kwa sababu umri wa yule mzee unaweza ukasema ni ana watoto au ana wajukuu kabisa. Kwa hiyo ni umri ambao yeye anatakiwa kukaa ili wajukuu zake waangalie yeye kama kioo. Wapi wanapita, mzee wetu alifanya nini, alifanya. Sasa mida kama ya saa 11 unamkuta mzee kakaa na vijana kama wale kijiweni. Mjukuu anapita anaona mambo kama hayo inakuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo nilichokifanya ni kujaribu kuelimisha. Yes.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako hii baada ya kufahamika sasa na content kwenda viral? Ni changamoto gani ambayo hasa kubwa unakutana nayo?
Changamoto zipo nyingi.
Kubwa ambayo sasa hiyo yani kwa namna moja ama nyingine inakufanya uwaze sana kutafakari kuhusiana na kile ambacho unakifanya.
Kwanza kabisa tukizungumzia swala la changamoto linaanzia moja kwa moja ulikoanza na mpaka sehemu ulipofikia. Sijui unaelewa. Ulipoanza ilikuwa hakuna comment. Ulivyoanza unaanza tu pambana mdogo wangu nini, lakini baada ya kufanya kazi comment zinakuja kwamba wewe huna cha kufanya, sijui unaelewa.
Uvivu wa kulima.
Uvivu wa kulima, comment kibao, uvivu wa kulima. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba wewe comment yako utakayo comment itanisaidia mimi kukuza engagement, sijui unaelewa, na kufanya watu waendelee, yani kufanya video yangu isambae zaidi. Kwa hiyo una comment kama kwa ubaya, mimi kwangu kuumia nitaumia ndio. Kwa sababu za ukaniambia huna kazi ya kufanya. Sometimes ukiangalia kweli maisha ya wasanii unaona da. Lakini siku zote wanasema kaza, pambana. Kwa hiyo mimi nakomalia kwenye kushikilia nguvu nilionayo.
Comment ambazo waga unazipata sasa hivi na zamani, utofauti uko wapi?
Utofauti upo mkubwa. Nashukuru Mungu sasa hivi angalau comment zile za tafuta kazi ya kufanya, acha kufanya nini, sijui hayo mambo ya kike, sijui nini unadharau watu, sasa hivi zinapungua kutokana na kwamba tayari watu wanaanza kukufahamu na kukupokea. Kwa sababu sometime katikati hapo nilikuwa nashindanishwa na Dr. wa Mchongo. Sijui unaelewa. Sasa zikawa kibao zile, oh sijui labda content umeiga. Ujue siku zote hakuna kitu cha peke yake hapa duniani. Hamna mtu ambaye unaweza kufanya kitu kikawa cha peke yako. Kila unachofanya tayari kilishafanywa nyuma. Kwa hiyo aliposema namuiga Dr. wa Mchongo, da, kweli kweli nijisikia vibaya kwa sababu mimi ninapoanza kufanya prank sikufanya kwa sababu kuna mtu ambaye namuangalia kwamba nafanya kama yeye. Mimi nilifanya nafanya mimi kama mimi. Kwa hiyo wamekuja nayo watu. So nikajitahidi kupambana. Bahati nzuri Dr. wa Mchongo nilikuwa na mawasiliano naye. Nikamcheki, oh bro, comment zimekuwa nyingi, tufanye kitu. Akanielewa, tukashoot. Kwa toka nimeshoot na Dr. wa Mchongo mpaka sasa hivi yale yote zishakata.
Ni content ipi ambayo ndio ilisababisha watu waone kama umeiga prank ambazo anazifanya Dr. Mchongo?
Ni ile content ya yule mzee nilofanya naye. Ile content ambayo nilimkataza asikae kijiweni. Yes, ile ndio iliyofanya watu waone kama namuiga Dr. Mchongo. Ndio.
Ni ile tu.
Ni ile, hakuna content nyingine kwa sababu ile ni content ambayo iliondoka sana na comment nyingi zilianzia pale. Yes.
Comment sasa kwa upande wako zinakuumiza, zinakulet down au zinakupa nguvu ya kuendelea kufanya unachokifanya, au umeamua kuachana nazo, yani wewe unafanya mambo yako?
Hauwezi kuachana na comment kwa sababu hata mitandao tu wenyewe wanakushauri, lazima kuna muda utafika utapitia comment, watakupa comment za kuzijibu, utatakiwa uzijibu. Kwa hiyo comment ziko aina nyingi. Kuna comment ya kukuliwaza, kuna comment ya kukupa nguvu, kuna comment ambayo inakukatisha tamaa. Sasa wewe ni akili yako wewe sasa kama msanii unafanyaje? Akili yako kama msanii, je, unakata tamaa au unafuata hizi comment za kukwambia pambana mdogo wetu na kitu?
Vipi DM imechangamka au DM bado haijachangamka?
Kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. DM kidogo zinakuja DM.
Watu wanaokutafuta au aina ya watu ambao wanakutafuta uwaga kwako wanataka nini haswa? Yani wanapokufuata DM, unajua paka mtu anakufuata DM kuna kitu anahitaji kutoka kwako, pongezi, watu wanahitaji kufanya kazi na wewe, au kuna watu wanataka support kutoka kwako.
Ziko tofauti. Kuna mtu ambaye anaweza akawa, ah bro, mimi naona content zako zinatembea, labda share video zangu na nini, lakini zile unaona hii kitu siwezi kufanya kwa sasa hivi, bado sijawa mkubwa. Sijui unaelewa. Kuna zile DM za kaka, naomba namba yako ya simu. Unajua?
Fiskali.
Fiskali watoto wa Bongo Dar es Salaam wanaita. Wamechangamka kweli kweli, wamechangamka. Sema ndio hivyo tu. Tunaamua kwanza kujishikilia kwanza. Nataka kukurupuka.
Hizo nazo unazijibu?
Inategemea sasa.
Kwa hiyo nyingi waga ujibu. Au mpaka wakaangalie profile ya mtu.
Najibu mimi. Yani mimi ni moja kati ya watu ambao tunajibu sana DM. Wengi ambao wameni DM mimi nadhani watakuwa wanaelewa. Yani mimi ni moja kati ya watu ambao najibu DM, sina dharau. Sina dharau, yani naishi wanavyotaka watu. Sijui na ila inategemeana. Kwa hiyo ukiniletea mambo ambayo unaona siyaelewi, basi tunaishia hapo.
Umri wako mtu kama wewe au kijana kama wewe sasa hivi unakuta yuko anatoka form 6 anaingia degree chuo bwana. Familia kwako inakuchukuliaje bwana? Kwamba unachokifanya unapoteza muda, sasa hivi wanaona kama bwana kijana kapotea au kuna namna gani? Maana mtu kama wewe sasa hivi yupo chuo anajitafuta, tafuta elimu yake, lakini wewe umeng'ang'ana na content.
Da, ni kweli unachokiongea. Siku zote unajua sio kwamba aliyesoma basi ndo kapata umaarufu, kafanikiwa, labda ana maisha. Labda nikupe mfano mmoja. Unaona wale wenye maduka Kariakoo pale, asilimia kubwa pale hawajasoma, wamejiajiri, kwa hiyo wanapata hela kwa kupitia kazi yao. Unaona waliopo bungeni, waliopo kwenye maserikali, wale wanasubiri kulipwa mshahara. Kwa hiyo yupi bora, ambaye kajiajiri anaingiza hela yake au ambaye yupo sehemu anasubiri alipwe na mtu? Yupi bora labda ndugu mwandishi?
Sawa, tukiachana hivyo mimi nataka kufahamu familia wewe inakuchukuliaje ukiachana na mambo hayo mengine, lakini mimi nataka kufahamu kwako familia inakuchukuliaje mtu kama wewe sasa hivi au kijana kama wewe, kuna familia inamsomesha mtu aje kuwa mtu fulani, labda daktari, doctor, engineer, whatever, lakini kwako wewe imekuwa ni prank na content. Vipi familia wanaelewa unachokifanya au wamekuacha bwana, wewe fanya unachojisikia?
Na kwanza kabisa mimi yani nampa sana kipaumbele mamangu mzazi, sijui kwa sababu mamangu ndo mtu ambaye namba moja sana kwenye kazi ninayoifanya. Yaani mamangu yuko tayari nimwambie mama, mimi sielewi, kuna sehemu inabidi niende alafu nikashuti content na nini.
Atakwambia da, ngoja basi mwanangu hapo, mara akakutumia shilingi ngapi, 10,000. Kwa mamangu ni mmoja kati ya, naweza nikasema shabiki yangu namba moja ni mama yangu mzazi. Yes, mama.
Familia na ndugu wengine wanaelewa au kuna namna wanamwambia bwana mama, mbona kama mtoto bwana anaelekea sipo?
Hiyo ni kawaida, kwenye mafanikio lazima kuwe kuna vikwazo. Ya, kuna watu ambao hawataki wala, mfano kama upande wa babangu hakuna anayesupport kazi ninayoifanya.
Kwa nini? Wewe unafikiri ni kwa nini?
Ni kwa sababu wanaona kama huku hakuna mafanikio yoyote. Yaani wanaona kama content creator ni sehemu tu ya kupoteza muda.
Unaona kama unapoteza muda.
Sijui unaelewa. Wenyewe wanaamini katika kufanya kazi, kufanya nini, lakini wanasahau kama hata hii pia ni kazi, sanaa ni kazi mzee. Yeah.
Nani alikuinspire mpaka umeamua sasa kuwa content creator? Maana kila mtu anaifanya, kuna ile namna kwamba da, natamani niwe kama anavyofanya mtu fulani, ngoja mimi nipitie njia hii. Au wewe tu akili ulikuwa unajisikia tu, au kuna namna ulikuwa unatamani kufanya kama anavyofanya fulani?
Mimi mmoja kati ya watu ambao wameniinspire ni Dr. wa Mchongo. Yeah. Mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema kama ni role model wangu kwenye game, Dr. wa Mchongo. Sijui unaelewa. Yeah, hakuna mtu mwingine yoyote, yani Dr. wa Mchongo ni mmoja kati ya watu ambao wako mbele yangu, yani natamani da siku moja nije kufika pale, sijui unaelewa. Sababu mara kibao ambazo tunakutana na Dr. wa Mchongo, unajua mnatembea zile watu, oh dokta nini na nini, kwa hiyo ile unatamani unasema da, one day na mimi nitafika hapa, nitakuwa hivi, nitaingiza hela, nitafanya nini hivyo.
Nimesha kumfanyia interview Dr. Mchongo, interview zaidi ya 5 na kuendelea. Kitu ambacho anaona kwake ni disturbance ni ile tumepita naye sehemu kwake, kwa yeye anasema kwake zamani alikuwa anaona kama ni ile ni ufahari, bwana tumepita sehemu, bwana Dr. Mchongo, Dr. Mchongo, lakini kwa sasa hatamani. Yani kwake anaona kama ni usumbufu. Wewe najua wewe unatamani kufika kule.
Yeah, huko natamani kufika.
Unatamani kufika.
Ndio.
Lakini kwa dokta yeye huko kashavuka, anaona ni usumbufu sasa.
Na ndio maana nimesema level aliyopo yeye na mimi natamani. Kwa hiyo sehemu alipopita yeye na mimi ndo nataka nikanyage hapo. Yeah, kama umenielewa. Kwa hiyo level ambayo nipo mimi tayari naweza nikasema kuna baadhi ya level nishazivuka. Kwa hiyo hapa nilipo natamani niende mbele zaidi.
Kwa level ambayo umefikia, naweza nikasema kwa content zako ambazo zinatembea sana. Je, tayari umeshaanza kunusanusa ile harufu ya umaarufu au bado? Kwa hiyo unavyoona.
Anaweza nikasema tayari kwa sababu simu za mikoani hazipungui.
Mbali na simu za mikoani, kuna ile ukipita tu sehemu, bwana yule fulani nilimuona kwenye clip fulani, kuna sehemu ukipita tunaona watu wamegeuka wanakuzungumzia, ile kwako tayari au bado?
Ndio naweza nikasema ndo naelekea.
Ndio unaelekea.
Yeah, bado sijafika ila ndo naelekea.
Ndio unaelekea.
Ila kwa watu ambao tayari wananifahamu, wanajua yani nikipita tu sehemu, oh dogo pambana, au labda nipo kwenye daladala unakutana na mtu, so wote, lakini kati ya watatu wawili unaambiwa hizo.
Wanakufahamu.
Yes.
Wewe kwako una fly au unaona ni usumbufu, unaona kama ni michoresho?
Kwa upande wangu mimi nafurahi kwa sababu sikuanza hivi. Yeah, kwa upande wangu mimi kama mimi nafurahi.
Una fly.
Yeah, naona kama da, kumbe naonekana. Kumbe kuna siku, kumbe kuna watu huwa wakikaa wananiongelea. Bwana huyu dogo jau sana, huyu nini na nini hivyo.
Kitu gani kinakupa moyo cha kuendelea kufanya hiki ambacho unakifanya?
Kwanza naamini katika sanaa kuna kufanikiwa, kwa sababu wengi sana wamefanikiwa kwenye sanaa na tunawaona. Yeah, mimi ni mmoja kati ya watu ambao watu walionizunguka wengi wanafanya sanaa na wana mafanikio ya sanaa.
Mfano?
Wengi, Janti Julius kwanza. Na wengi nimefanya nao kazi, wakina Nkonzala, nazungumzia wakina Wiper, wakina Bichwa, yeah, wakina King Pusi, nishakutana nao location na wanatushauri. Bwana kuna moja mbili tatu. Pia nimeshoot, nimefanya movie. Kwa hiyo naelewa watu wanafanya soko la YouTube pia. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye sanaa kuna mafanikio.
Kabisa?
Yes.
Sawa. Ukiachana na hayo yote, ni kitu gani sasa ambacho umepanga kukifanya kwenye sanaa yako? Unataka kusonga mbele na tunafahamu unataka kuwa mtu maarufu, tunafahamu hilo. Je, sasa kwa upande wako ni kipi ambacho umekipanga kukifanya kwa sasa, au ni surprise kwangu na kwa mashabiki ambao wanakutazama?
Unajua huwezi kuweka kila kitu hadharani. Ya, kwa hiyo kitu ambacho mimi nina plani nacho kwamba bwana hiki kitu nitakuja kukifanya na nadhani Tanzania nzima watanifahamu na jina langu litaanza kuzungumzwa. Ni kitu ambacho kipo chini ya kapeti. Muda wa kufunuliwa ukifika tutakifunua, kitaonekana. Yes.
Matokeo kwenye kile ambacho unakifanya tayari umeshaanza kuyaona, tukiachana na umaarufu yani.
Matokeo tayari tushaanza kuyaona.
Ila mpunga vipi, ushaanza kuingia au bado?
Ndio maana ya kuanza kuyaona. Kwa hiyo ina maana kidogo kidogo. Yes.
Kwa umeshapata matangazo nini, account inaingiza hela?
Hivyo ya Facebook, lakini ya Facebook matangazo bado.
Matangazo bado. Kwa hiyo kwako mastaa wengi waga kama wanaona kama kupata matangazo kama wanashusha brandi. Kwako vipi? Matangazo unayapokea au unaona kama yanashusha brandi hivi?
Ushasema kwa mastaa wengi. Na mimi bado sijafikia sehemu ya ustaa. Kwa hiyo mimi matangazo napokea na nafanya tangazo la aina yoyote ile. Yes.
Neno lako moja kwa Giant Julius, mtu ambaye umeonekana ukifanya naye content nyingi sana, nyingi mno, kwake ni lipi?
Kwanza heshima yake kwanza muhimu. Yaani cha kwanza ni heshima yake, na cha pili mashabiki zangu wote wajue kwamba mtu ambaye yuko mbele yangu kwa sasa hivi ni Giant Julius.
Ukiachana na Dr. Mchongo.
Ukiachana na Dr. Mchongo. Dr. Mchongo ni nimekwambia ni role model wangu. Lakini Giant Julius ndo mtu ambaye kanitambulisha kwenye game. Sijui unaelewa. Yeah. Giant Julius ndo mtu ambaye kanitambulisha kwenye game. Nadhani interview yangu ya kwanza nimefanya, aliyekuja kufanya interview aliletwa na Giant Julius. Sijui unaelewa. Yes. East Africa nimepelekwa na Giant Julius. Nimewafahamu wakina Nkonzala kupitia Giant Julius. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mzunguko wangu wote mimi wa sanaa ninaofanya umetokana na Giant Julius. Ndio.
Star gani ambaye unatamani kufanya naye kazi siku moja, yani kufanya naye labda content au chochote na yeye ambayo yani unatamani, ulikuwa unamuona tu usema da, hivi kuna siku ile kweli nitakuja kukutana naye?
Kwa
Au hizo level tayari umeshavuka?
star wa kufanya naye content.
Yani star yoyote yule ambaye unatamani siku moja ukutane naye ufanye naye kitu.
Kiufupi naweza nikasema kwenye game ya ambayo mimi naifanya ya kufanya prank, kwa baadhi ya mastaa wengi nishakutana nao. Sijui unaelewa. Kwa yani nazungumzia kwa ma Facebook sasa. Yaani wengi nishakutana nao. Ukizungumzia sijui mastaa sasa hivi ndo akina Nkonzala, kina King Posa, kina labda watu wanaofanya soko la YouTube ndo watu ambao yani asilimia chache sana nilokutana nao. Wengi sijakutana nao. Ndio.
Hakuna star ambaye ashawahi kukutafuta kwenye DM ukaingia kwa kukuta bwana DM yake pale?
Captain
Ukiachana na hao ambao ushafahamiana nao, yani yule ambaye ni mgeni, ukaingia siku DM washangaa pap pap, ukakuta kaku DM pale kuna vitu kaandika, ukaangalia profile yake kweli ni yeye.
huyo nakumbuka ilikuwa ni Captain Madevu, na kabla hata sijaanza kufanya content. Yes, Captain Madevu ashakuni DM, aliniita tukashoot movie yake moja. Tulishoot movie ilikuwa inaitwa Dunia Nahangaika. Yeah. Captain Madevu.
Ulijisikiaje baada ya yeye kukutafuta?
Lazima ujisikie furaha kwanza na vizuri, sababu unapozungumzia Captain Madevu kwa sasa hivi, kwa wale wanaofanya YouTube nadhani wanamjua vizuri sana. Yeah, moja kati ya mastaa ambao sasa hivi wapo kwenye Memkwa School. Ndio.
Kama sijakosea ni jamaa fulani mrefu mrefu ana madevu, ni teacher hivi.
Teacher, mwalimu huyo.
Ndio yule mshikaji.
Yeah.
Bwana mkubwa, umeanza kusumbua bwana, sikutegemea kama una watu wakubwa nyuma yako kiasi hiko bwana, mpaka naanza kukuogopa bwana.
Hamna, ndo kama hivyo. Kwa hiyo yule nishafanya naye movie inaitwa Dunia Nahangaika, mule alikuwepo yule dada mwalimu mwingine wa kike yule. Anaitwa nani jina lake linanitoka.
Mdada fulani mweupe mnene mnene.
Ana shape hivi.
Nampata jina lake sasa kidogo ndo limenitoka.
Wao tumeshoot nao hao.
Ushawahi kushoot nao?
Nishafanya nao movie. Cheza kama episode kama 5 hivi. Yeah, pia
Ulikuwa na karakta gani? Ulikuwa ndani ya movie au ulikuwa nyuma ya kamera?
so nyuma ya kamera nilikuwa ndani ya movie.
Ndani ya movie.
Nimecheza character kama wauni hivi. Yeah, wauni.
Okay.
Tunamzingua mdogo wake na Captain Madevu. Yes.
Okay.
Kwa hiyo ukiacha hiyo pia nishafanya tamthilia ambayo nadhani Tanzania imeonekana sana. Ilikuwa inaonyesha sinema zetu ni Taswira.
Taswira.
Yeah, shoot tamthilia na Vanilla. Nimecheza kama scene 5 hivi kama sikosei. Ndio.
Kwa hiyo matarajio yako ni kufanya movie za watu au matarajio yako ni kujiendeleza hivi hivi ulivyo kwenye udogo huu?
Mimi nataka nijiendeleze kwanza nilivyo. Yeah, sitaki kufanya kazi za watu kwanza. Niendelee hapa nilipo, sehemu nilipo ambao mashabiki wamenipokea, niendelee kukomalia hapa hapa.
Akatokea msanii akataka akusaini kwenye kundi lake ufanye kazi, uachane na uache huku kazi ufanye kazi kwake kule, utakubali? Akulipe hela pamoja na upate umaarufu kwenye kile ambacho anakifanya. Je, utakubali?
Kwa maana ya kwamba niache content.
Yani yeye anachotaka, yani wewe full time uwe ni kijana wake, anakulipa lakini anakuposti kwenye mitandao yake ya kijamii kutokana na kazi ambayo unaifanya.
Hapana, siwezi nikakubali.
Hela hii imewekwa mezani hapo na kila kitu.
Siwezi nikakubali.
Mfano, tutolee mfano, ukachukuliwa na Steve Mweusi ukawekwa kwenye Memkwa pale.
Memkwa School.
Sasa inategemea mimi kwa labda niende kwa mkataba.
Si ndio hivyo sasa?
Sasa ndo ukisema niende moja kwa moja, hapana, labda niende kwa mkataba, labda kuna sini za kucheza nini.
Alifanya wakataka mkataba miaka 3 mfano.
Miaka 3. Kwa maana kwamba mimi si account yangu isimame.
Yani kazi zako wewe, yani wewe umfanyie kazi yeye, si una mkataba? Ina maana wewe unafanya kazi kwake.
Nafanya kazi kwake.
Unafanya kazi kwake.
Hapana.
Hela imewekwa na account ni kubwa kama hivyo.
Hapana kaka.
Hauwezi.
Mimi bado niko chini ya mtu. Kwa hiyo kama makubaliano yataenda vizuri na uongozi wangu mimi ambaye ni Janti Julius pamoja na management yangu, sawa, tutafanya.
Bila hivyo?
Bila hivyo siwezi kutoka.
Bwana, mzigo umewekwa pale.
Kaka, siwezi kutoka. Yaani siwezi kutoka kwenye kundi ambalo limenitoa chini. Alafu nikawacha tu from nowhere tu nikatoka. Yule siku akinitema, mimi naenda wapi?
Wakakuomba sasa kwa mfano.
Wakaniomba.
Wakaomba na management nzima ikakubali. Yaani management ikakubali ila kikwazo kikabaki kwa kwako.
Hapo sawa, nitaenda, nitafanya.
Utaenda.
Nitafanya.
Kwa huku utasaliti.
Sisaliti. Si ameshaongea na management nzima na crew yote. Ushazungumzia ni yani kwa sababu kule naenda kufanya sanaa, si ndio? Ni sawa sawa mchezaji mpira. Mchezaji mpira management imeshakubali, wote lazima uende. Umeelewa?
Kwa hapo ukitokea hivyo huwezi kupinga.
Hapo siwezi kupinga, hapo nitaenda. Nitashoot.
Okay. Movie gani, tamthilia gani au movie gani ambayo unaipenda ungetamani uwepo ukiachana na Memkwa?
Ukiachana na Memkwa School.
Ambao unaipenda sasa, pale nikikuwepo pale ningeumiza pale.
Tamthilia za Bongo
Au hata movie, yani movie yoyote, yani chochote kile ambacho ni movie ambazo ziko YouTube huko ambazo zinafanywa na mastaa wakubwa.
Hapana kaka.
Bado sio mfuatiliaji.
Sio mfuatiliaji wa movie. Mimi nimebezi kwenye content.
Kabisa? Ile movie ya Dogo Sele?
Dogo nani?
Ya Dogo Side ya nilio ya Nkonzala.
Dogo Side. Sasa ushasema ambao unatamani kufanya. Sasa Nkonzala tayari nishafanya. Kwa hiyo unazungumzia ambao unatamani kufanya.
Kwa hiyo mule kwa ya Dogo Side kwa Nkonzala mule upo.
Mule nipo. Mule nipo.
Kwa Nkonzala mwenyewe alikutafuta.
Ankonzala hajanitafuta mimi. Ila mimi nimeenda kushoot Dogo Side kupitia mtu mrefu.
Kwa hiyo mule ndani ulikuwepo au ulikuwa nyuma ya kamera?
Sio nyuma ya kamera.
Ulikuwepo.
Kama actors.
Ulichukua karakta gani mule?
Mule tumecheza karakta moja hivi kwamba Dogo Side yeye ana nini? Yule si dogo jambazi jambazi yule mwizi mwizi mtaani. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tumeandaliwa maalum kwa ajili ya kwenda kumstopisha dogo. Yes.
Kipo na kikubali kwa Nkonzala, ameonekana content zake kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii ukiachana na Instagram, Facebook, TikTok, YouTube na mitandao mingine. Katika mtandao wa YouTube ameonekana kuwa na namba kubwa akiwa anamkimbiza kina Diamond huko, mastaa wakubwa mpaka nje ya nchi. Kipo na kikubali kwa Nkonzala. Tumeshuhudia juzi amekuja star kutoka nadhani mataifa ya mbali, yule nadhani ni anaitwa nani?
Yes.
Jina lake sijalikechi vizuri, lakini ni brother fulani mweupe mweupe mzungu hivi.
Mzungu.
Alikuja kufanya content na Nkonzala.
Ndio.
Unafikiri kwa nini yule jamaa aliwaacha ma content creator wengine akaamua kumchagua Nkonzala? Ni kipi kwake unakikubali kwa Nkonzala, kwa sababu wewe umeshawahi kufanya naye kazi?
Namna ufanyaji wake wa kazi. Ya, namna ufanyaji wake wa kazi. Unajua Nkonzala ni mtu ambaye yuko peace sana. Alafu unavyomuona mtandaoni unaweza ukahisi da dogo anavimba, lakini hamna, yule mke wa location yani vituko kama kawaida. Yaani yeye akiwa ndani ya sini akiwa nje ya sini yani ni vile vile.
Vile vile.
Vile vile. Kwa hiyo heshima yake na mheshimu Nkonzala ni mtu ambaye yuko mbali sana. Kashatuacha wengine.
Kwa hiyo nafikiri alipo kumsogelea inahitaji nini mpaka umsogelee alipo?
Kumsogelea Nkonzala?
Sio kumfikia, kumkaribia karibia yani. Maana namba zake zinasoma ni nyingi sana za watu ambao wanamfahamu na wanamfuatilia.
Kumkaribia Nkonzala. Mimi nawaambia tu bwana, wanaotaka mimi kiupande wangu, yule nimemnawa mikono kwamba baba we nenda.
Uko mbali.
We nenda. Kwa sababu mimi hata soko nalofanya mimi sio la Nkonzala. Mimi watu ambao natamani kupambana nao kwamba niwakaribie. Dr. Mchongo pamoja na Lupiana Classic.
Bwana umemtaja mtu ambaye kidogo nishaye kumfanyia interview bwana. Sitaki kukumbuka ile siku ilikuwaje. Ni kipi unakikubali kwa Lupiana?
Kwa Lupiana.
Jamani watazamaji, kwa msichokifahamu, Lupiana ni yule anaitwa ripota wa mchongo. Yule bwana, yule ndo anaitwa Lupiana Classic. Sasa Lupiana Classic ni jina lake na ripota wa mchongo pia ni jina lake. Bwana, kipi unakikubali kwa bwana mkubwa bwana?
Kwa Lupiana? Namna ya ufanyaji wake wa kazi. Yaani ni mtu ambaye yuko serious sana. Alafu akiwa anaongea na wewe acheki kwanza. Yaani yule anasema anamuua nyani hamuangalii usoni.
Yaani yule akikwambia we ni kenge kama kenge wengine na huna la kunifanya lolote, we shenzi. Kwa hiyo nachokubali yuko serious sana na kazi yake.
Lakini amehusishwa na content ambazo yeye mwenyewe akiwa amesema zinampa ugumu, anakuwa anaenda location, anafuata kipigo kwa Wamasai, wanampiga kweli kabisa, anapaka analazwa, anaumwa, anapata majeraha, anatibiwa, anakaa sawa, lakini anarudia tena. Tumeshuhudia juzi hivi karibuni amebadilisha content, ameacha kufanyia watu prank za kuwahoji, ameingia kwenye prank za matope, prank za pikipiki. Amekuwa kuna muda anapost kabisa mguu umepata shida mpaka yani unamuona kabisa kwamba mtu hiki anachokifanya haigizi. Unafikiri ni kitu gani ambacho wewe ukikitazama kwake una appreciate sana kutoka kwake, ukiachana na content creator wengine au wanaofanya prank, ukiachana na Dr. Mchongo na kina Nkonzala?
Kwanza kwa ripota wa Mchongo ni mtu ambaye yuko serious sana na life lake, sijui unaelewa. Yaani ripota wa Mchongo ni mtu ambaye akisema nafanya, anafanya kweli. Kwa hiyo ile nimeziona sana content anazozifanya na zinaenda viral. Content zile kiukweli ni content hatarishi, kwa sababu mtu anafanya content hapa kuna moto, hapa kuna sufuria kubwa la maji, hapa kuna mawe, hapa kuna nini, wanadondoshana ovyo ovyo. Kwa hiyo lazima kuumia. Yaani lazima tu ataumia kivyovyote vile. Kifupi ni kwamba kwenye soko la prank au kwenye content anazozifanya, naye ni moja kati ya watu wa kutazamwa sana. Lupiana Classic. Ndio maana nimesema natamani kufika sehemu alipo Dr. wa Mchongo, pia Lupiana Classic.
Wote hao nishawahi kuwafanyia interview na niliwahi kuwauliza kwa nini nyinyi hampati tuzo au hampewi tuzo ukiachana na watu wengine ambao wanapewa tuzo bwana, kwamba huyu ni mfanya hiki bora, mfanya hiki bora. Wao wakasema kwamba kama tuzo haujapewa basi inabidi utulie, ujikaze tu, uwe mpole, maisha mengine yaendelee. Unafikiri kwa nini watu hawa mpaka sasa hivi hawajapatiwa tuzo? Au hakuna kipengele cha wao kupatiwa tuzo?
Nadhani kwanza soko la bongo la sanaa lina kama ubaguzi fulani.
Kwa nini?
Kwa sababu aina ya maudhui ambayo yanatengeneza mtu ucheke, ujue ni prank sawa, mtu unamfanyia prank lakini watu wanacheka, watu wanaenjoy kitu unachokifanya. Unapigwa, unaumia, lakini hakuna tuzo yoyote ile unaipata. Kwa hiyo ni ubaguzi kwanza naweza nikasema. Lakini huwezi kuforce, huwezi kuforce sehemu ambapo watu wameweka no, huwezi kuweka yes. Watu wamekataa kuweka tuzo kwa wafanya prank, acha hiyo hivyo. Wakijisikia kuweka wataweka, ila mimi naona sisi tutafanya prank hata bila tuzo. Namna tutakavyopata pesa ni sisi tutajua. Sijui unaelewa? Ya, namna tutakavyopata pesa tutajua sisi. Tuzo iwepo isiwepo, sisi tutapambana mpaka kufika sehemu ambayo tunahitaji kufika.
Kwa hiyo kwa mfano sasa siku ikatokea ikakulazimu ufanye content kama zile, vipi? Una utayari huo upo au bado utakuwa uko kwenye hali ya kujifikiria kwanza?
Yaani sijakuelewa.
Ikatokea kwa mfano sasa content ambayo inabidi ushuti ni zile kama za kina reporter au kama za kina doctor za kupigwa kabisa, yani ile serious, ila iwe ni prank. Utaingia au utaachana nayo?
Mimi ikitokea labda nipo location inatakiwa nifanye content ambayo itanihatarisha, mimi nitafanya. Yeah. Yaani itokee mtu unamfuata unaona kabisa hapa kweli naenda kufuata nikipigo, napigwa. Kwa hiyo mimi nitamfuata, nitashuti kwa sababu mimi napata content ambayo itaenda international, itaenda viral, watu watanitambua zaidi. Kwa hiyo mimi nitashuti. Haijalishi nitapigwa kiasi gani. Yeah, hivyo.
Uko tayari?
Mimi niko tayari.
Vipi mzee, comment kutoka nje ya nchi na watu kukutafuta ambao watokea nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, hizo bado hazijaanza kuingia au tayari zimeshaanza kuingia?
Kenya na DRC Congo.
Watu kabisa wanatuma message DM au kwenye clip tu pale?
So kwenye clip DM moja kwa moja kutoka Kenya.
Wanaku DM kabisa Wanasemaje?
Hivyo bwana, tunapenda kazi zako, tunatamani siku utembelee Kenya na nini. Yes.
Hamna msanii wa nje ya nchi ambaye ashawahi kukutafuta naye pia?
Hapana, bado.
Bado.
Yes.
Unahisi nini au bado namba hazijachangamka?
Namba bado haijachangamka. Ndio maana nasema inabidi tu force sana.
Kwa namba ikichangamka?
Namba ikichangamka hizo zinapatikana tu. Yeah, namba ikichangamka zinapatikana.
Huko tunafika.
Tunafika.
Bwana mtazamaji anaitwa Director Black.
Yes.
Kama sijakosea.
Black.
Director Black. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii yote tukianza na Instagram, Facebook, mtu akiandika tu Director Black zinakuja.
Zinakuja pale.
Zote kabisa, content zote.
Content zote Director Black.
Sawa. Kipi ambacho utamani kukifanya kwenye career yako au na kipi ambacho utamani kukifanya?
Ambacho sitamani kukifanya? Kipi ambacho sitamani kukifanya? Yani kwenye
Unaona kama mtu kama kina Nkonzala, kina Dr. Mchongo, kina Lupiana, mshawahi kufanya interview, kuna vitu Katika umaarufu walionao hawatamani kabisa kuvifanya. Yaani wewe sasa hivi unavyojitafuta, kitu gani ambacho kwako hautamani kabisa kukifanya yani?
Kwanza kitu ambacho mimi sitamani kukifanya ni kumdharau mtu yoyote. Yaani mimi namheshimu kila mtu, awe mdogo awe mkubwa, ya, niwe nimemzidi umri au kanizidi umri. Sitamani kumdharau mtu yoyote kwa sababu huyo unayemdharau hujui kesho atakuwa nani. Sijui unaelewa. Maisha mtandao yani yapo kama nini sijui tuseme kama duara yanazunguka. Leo unaweza ukapiga namba nyingi afu akaja akatoka mtu ana sifuri, ukashangaa amekuacha hapo hapo ulipo.
Akaunti kalipuka wanasema.
Na akaunti kalipuka. Akawa maarufu. Siku tunawashuhudia mbona wengi tu watu wamelipuka chapu dakika sifuri, wakina Kingamuzi hawa. Mtu kalipuka tu vu, tunasikia Kingamuzi huyo hapa. Na wakina Mama Amina, sijui wakina dogo, sijui Pateni dogo Sajenti. Wamefubuka tu vu. Kwa hiyo usimdharau mtu yoyote kwenye game ya sanaa.
Bwana nikushukuru sana bwana.
Asante.
Asante sana kwa muda wako ambao umenipatia, nimeweza kufanya interview na wewe toka tumeanza mwanzo mpaka mwisho, na imani yale ambayo mtazamaji ambao alikuwa anatamani kuyafahamu kutokea hapa ameweza kuyafahamu. Bwana, upande wangu wa kulia niko na mtu, ni mtu mkubwa anakuja, unaweza nikasema upcoming content creator ambaye anakuja. Bwana, umemsikia kwa yeye mwenyewe mawazo yake na akili yake anataka mkamatie kuna dokta wa mchongo huko, lakini mtu ambaye amemnyoshia mikono ni Ankonzala, mbali na kufanya naye kazi, lakini anaheshimu namba ambayo yuko nayo. Bwana mtazamaji, nikushukuru sana kutokea hapa maeneo ya
Tabata Kimanga.
Tabata Kimanga. Bwana nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Mtazamaji, niseme asante kwa muda wako ambao nilikuwa na wewe tangia mwanzo mpaka mwisho. Majina yangu ni yale yale, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nilikuwa naye mahojiano ambayo tumeyafanya mwanzo mpaka mwisho, anaitwa Director Black kutokea hapa maeneo ya Tabata Kimanga. Kutokea hapa sina la ziada, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, share, like, comment na kutufollow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii kupata content kali na interview kali kutoka wale watu ambao unawafahamu na wale usiowafahamu kwenye mitandao ya kijamii. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakie siku njema. Chao.